Sasa unajua last time pia tulikuwa pale na wewe nani huyu kabla huyu jamaa wako akuja kukuita.
Bro yangu si jamaa bana.
Huyo bro yako.
Yep.
Kabla bro yako akuja kuite. Kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia.
Ya, nilikuwa na deal. Kwanza mfuko iko down kidogo.
Mtu?
Nataka tuuze ng'ombe. Nataka kuuza another cow. Nataka kuuza ng'ombe ingine. Hiyo ya black and white.
Wewe, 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 wewe.
Fresh. Na hizo kuku zote.
Unataka nipoteze mimi?
Wa haezi fanya kitu. Mimi niko na wewe.
Wewe unataka kunirudisha nyumba na nyumba yangu nyumbani iliangukanga bwana. Ah.
Nitakujengea hata gorofa.
Nyumba yangu nyumbani baba ilianguka bwana. Ilianguka hivi wamama kaokota kama kuni wakapigia ikisahaulika bwana.
Ilisukumwa.
Unataka kunirudisha tena huko nilale wapi?
So fanya hivi.
Ah.
Kazi, usijali mambo ya kazi. Mimi nitashughulikia mbovu. Hiyo ng'ombe tunaichukua. Unaona geti ya nyuma? Tufunge miguu, tusukume ndani, do 10% yako.
Eh. Eh?
Tusikizane, 10% ni yako.
Tena.
Unajua hata mamake kufa na babake.
Eh.
Baba yetu sasa huyo, madhe ndiye aliua wazazi wake.
Wewe.
Yeah. Kwa kazi rahisi sana kwa kusukuma mlevi kumtaka.
Kunasema kifo ya wazazi wake ni mama yako alihusika.
Mamangu ndiye alihusika. Na usikamwambie mtu. Hii ni yangu mimi nawe. Si unataka kuendelea kazi, studio, kila kitu.
Hey.
Usikamwambie mtu.
Kelvin, wazazi wa huyu jamaa kukufa ni nyinyi mko nyuma hiyo kifo.
Si ndio? Unajua mzae wakati alituacha tukiteseka ghetto. Unanipata? Sasa hiyo harakati madha akasikiaje? Vibaya.
Oh, kwetu wanaita imbaleka. Sasa hiyo imbaleka ndio.
Hiyo ndio nini?
Ah, hiyo yani wivu tu kwamba huyu wako bwana anakuwa ako mahali pamoja, yuko kwingine, yani hiyo wivu.
Sio hivyo. Hakuwa na wivu. Pia alikuwa anataka imani. Unacheki?
Mali.
Sasa nataka tufanye hivi. It's a deal. So unataka kuwa msanii uomoke kabisa ukuwe star.
Ndio nataka nisikike.
Uimbe na hao watu wakubwa.
Nisikike, niimbe kama kina Nelson Mandela, nisikike mbali mbali kama kina Mugabe vile wametoa mangoma kubwa kubwa, sijui kama Wololo hii. Ni kwa msanii mkubwa bwana.
So fanya hivi mbovu. Lori itakuja geti ya nyuma, eh?
Oh, we.
Wewe utafunga ng'ombe, sukuma ndani. Sawa? Cash 10%.
Ngakujanga kitambo bwana.
Usijali bana. Mimi kama saizi niko, hii mali ni yangu na nikipata, eh?
Ai. Ningekuwa mbali, ningekuwa mbali.
Utaomoka. Utaishi vizuri.
Nashukuru bwana.
Nyumba yako kama ilianguka itajengwa.
Nashukuru, nashukuru sana.
Sawa? Usikamwambie mtu hii deal yangu mimi na wewe.
Nashukuru sana.
Sawa mbovu?
Ai, asante bwana. Mimi sijui hata ulikuwanga wapi kitambo.
Ndakusaidia sana. Wewe usikajali.
Ungekuwa uliniokoa bwana.
Si ni mzae tu kututupa tupa mtaani ghetto bana.
Ai. Mungu.
So acha mimi niishi hivyo nipige deal nitapata hiyo document na utakula poa. Si ndio?
Wewe ndiye hata ndio ungekuanga hapa kutoka kitambo.
Mimi ndo niko na nitakuwa hapa hadi mwisho.
Ai, asante bwana.
Utakula fiti.
Haki asante.
Mimi ndo ule baba yao.
Yaani huyu jamaa anaweza enyewe unasemanga Mungu hawachi mchaka wake. Enyewe Mungu huwezi kuacha mchaka wake. Yaani imefika mpaka muda huyu jamaa anasema nyumba yangu yenye ilianguka nyumbani ya nyasi anaweza niamushia block. Juu kuuza tu ng'ombe. Kijana Mungu angemleta kitambo. Bila aletanga Yesu kitambo kabla babu yangu akufa. Unajua Yesu mtu alikufa kitambo. Kelvin, ungekuwa hapa kutoka kitambo, singekuwa hapa. Ningekuwa sasa hivi mimi labda ndio naangalianga nyumba asubuhi na jioni. Wah, kijana ako na maono.